Jina langu mimi naitwa Mese Cuthbert Ngoda, ni mwenyekiti wa shughuli za wanawake katika shirika la mawasiliano Tanzania TTCL. Mwaka huu 2025 tunaadhimisha siku ya wanawake duniani katika mkoa wa Arusha, na hawa nyuma yangu mnaowaona ni wanawake wa shirika la mawasiliano Tanzania mkoa wa Arusha, na baadhi wengine wametoka Dar es Salaam.
Nyie mbona mnaondoka? Nyie.
Tuko hapa kusherehekea siku ya mwanamke. TTCL tuna wanawake wenye karama mbalimbali. Kuna wahandisi, kuna waandishi wa habari mahiri, kuna wahasibu, kuna wanasheria. Wako wanawake wa sekta mbalimbali ambao wanafanya kazi kwa weledi na kwa bidii sana. Tunaishukuru management yetu, imetuwezesha sisi wanawake wote kupata sare, imetuwezesha sisi wanawake kwenda kwenye utalii wa ndani Ngorongoro. Jana tarehe 7 tulienda tukafurahi, tukaenjoy. Tunashukuru sana kwa mambo mengi ambayo tumefanyiwa katika shirika letu, pamoja na wanawake wote wamefurahi. Na TTCL tuko tunafanya shughuli mbalimbali za mambo ya mawasiliano, na sasa hivi tunafanya mambo ya fiber mtandao.
Kwa jina naitwa Betty Kibacha, ni mfanyakazi wa TTCL, Shirika la Mawasiliano Tanzania, mkoa wa Arusha. Siku ya leo kwa sisi wafanyakazi wa TTCL, wanawake wa TTCL, tunafurahi sana kuadhimisha miaka 30 tangia kuanzishwa siku ya wanawake duniani Beijing. Kwa sisi wanawake wa TTCL tumejipanga vizuri sana katika sekta zote. Wanawake wa TTCL tuko nyanja mbalimbali. Tuna mafundi, tuna madereva, tuna watu wanaotumia mikongo ya taifa, na sasa hivi teknolojia tulionayo mbele zaidi ni fiber to home, ambayo wanawake tuna mafundi ambao wanapambana kweli kweli. Kwa hiyo wanawake katika kuadhimisha siku ya leo kitaifa mkoa wa Arusha, wanawake tunaweza, wanawake tunapambana, tunamuunga Mama Samia kwa 100%. Kwa hiyo nyanja zote wanawake tumekamilika TTCL. Kwa kipindi cha Mama Samia, wafanyakazi wa TTCL, wanawake wa TTCL, ametuwezesha vitu vingi. Kama mnavyotuona tumependeza na vitenge. Ametuwezesha pia jana tarehe 7 kuweza kuhudhuria Ngorongoro Crater. Kwa hiyo tumefurahi.
Majina naitwa Adeline Bachmans, ni afisa uhusiano kutoka Shirika la Mawasiliano Tanzania. Wanawake wa shirika hili tuko mahali hapa mkoani Arusha kwa ajili ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya mwanamke duniani. Sisi kama wanawake wa Shirika la Mawasiliano Tanzania tunayo mengi ya kujivunia tangu kuanzishwa kwa kampeni hizi ama harakati hizi. Sisi kwetu zimetunufaisha kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza, tunao wanawake ambao katika ngazi ya uongozi, tunao mameneja wanawake, tunao viongozi mpaka ngazi ya ukurugenzi ambao wanafanya kazi kubwa ambayo imetufanya sisi kuwa kifua mbele na kuweza kuisemea. Lakini pia kauli mbiu yetu ya mwanamke kwa mwaka huu wa 2025 inasema wanawake na wasichana mwaka 2025 tuimarishe haki, usawa na uwajibikaji. Tunawajibika, tunaambiwa tuwajibike. Ilikuwa ikionekana mwanamke ni wa kubaki nyuma, lakini kauli mbiu hii inatuhamasisha kuwa kipaumbele na kuwa mstari wa mbele kufanya kazi kwa bidii. Pale tulipopewa nafasi tuoneshe kwamba tunaweza hata bila kuwezeshwa. Kampeni za kipindi cha nyuma ilikuwa inaonyesha kama mwanamke bado ni mnyonge, lakini kampeni ambayo inaonekana wakati huu inatupa nafasi kwamba tayari tumeshawezeshwa na tuna uwezo wa kufanya vitu, sasa tunatakiwa kuwajibika. Lakini kwenye upande wa haki, nizungumzie upande wa mabinti. Haki inakoanzia ya kwako ama inakoishia ya kwako ndiko haki ya mwingine inakoanzia. Kwa hiyo wasichana wote popote pale walipo, wako shuleni, wako kazini, wanatakiwa wajue haki zao, na wakisha kuzijua hizo haki zao wajue kuanzia pale kuna haki za watu wengine. Kwa hiyo hata wanawake popote walipo wajue haki zao ambazo wanazidai, zinakoishia kunaanzishwa haki za watu wengine. Sisi kwa namna ya pekee kwa kweli tunamshukuru sana Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuko hapa kama mnavyotuona tumependeza, tumevaa vitenge vya mama, tumependeza Tuko kwa ajili ya kumsherekea na kumfurahia, lakini pia kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Yeye ni raia namba moja mwanamke ambaye amethubutu, amevunja zile nira ambazo zilikuwepo kwamba Tanzania haiwezi kuongozwa na mwanamke. Lakini tangu mama huyu amepata nafasi, tunaona kazi kubwa ambayo ameifanya. Tukirudi kwenye sekta yetu ya mawasiliano, amefanya vitu vikubwa sana. Ametukabidhi mkongo wa mawasiliano, mkongo ambao ndio mgongo wa mawasiliano katika taifa hili, ndio mgongo wa mawasiliano. Hata nchi jirani zinatutegemea sisi Tanzania kupata mawasiliano thabiti na mawasiliano yaliyo bora. Mpaka sasa hivi shirika la mawasiliano limeshaunganisha zaidi ya wilaya 109. Mikoa yote imeshaunganishwa na mkongo wa taifa wa mawasiliano. Wanaofanya kazi hizi ni wanawake na wanaume, wasichana wadogo ambao wamesomea masuala ya kitaalamu, masuala ya TEHAMA. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kufurahia na kusherehekea ile mafanikio yote ambayo mwanamke ameyafanya kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.